Ni kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Try Again ameweza kusikia vilio vya baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba wakiweza kumlalamikia kocha mkuu wa klabu ya Simba. Hapa namzungumzia Robertinho katika mechi ya Simba Day, Simba dhidi ya Power Dynamo. Moses Phiri hakuweza kucheza na ni miongoni mwa mchezaji bora kweli kweli, aliweza kupachika magoli 10 katika msimu ulioweza kutamatika. Hivyo basi Try Again ameweza kuzungumzia swala zima la usajili wa Simba, lakini pia nani ambaye anapata nafasi na nani ambaye hapati nafasi na ni sababu gani ambazo zinafanya wachezaji hawapati nafasi. Tazama video hii mwanzo mpaka mwisho. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa na nukuu maneno ya Try Again. Usajili umefanyika kitaalamu kutokana na malengo na mipango ya timu. Kusajili ni kitu kingine, lakini uwanjani ni kitu cha pili. Mwisho wa siku mwalimu ndio anaamua, lakini pia utayari wa mchezaji mwenyewe mazoezini. Pia kuna injury na vitu vingine vingi. Mwisho wa kunukuu maneno ya Salim Try Again akiweza kuzungumzia kwamba mwalimu ndio mtu wa mwisho kuamua kulingana na performance ya mchezaji mazoezini, lakini pia kuna sababu mbalimbali zikiwemo kama injury, lakini pia nani ambaye anafiti katika kikosi na nani ambaye hafiti katika kikosi. Hakika mpaka hapo kwa wale mashabiki ambao walikuwa wanajiuliza ni kwa nini Moses Phiri hawezi kupangwa, basi jibu tayari wameshaweza kupewa ni kwamba mwalimu anaangalia watu kutoka mazoezini, wakifanya vizuri ndiyo wanapangwa katika mechi husika. Hivyo Moses Phiri kama hatuendelea kuonyesha jitihada na kumshawishi mwalimu mazoezini, pengine akaendelea kukaa benchi na msimu unaofuata Simba wakaweza kuachana naye. Lakini ikumbukwe tu kwamba quality ya Moses Phiri ni kubwa kweli kweli, na wengi wetu tunaifahamu, tunajua ubora wake, kasi, nguvu na akili kubwa ya kufunga alionayo Moses Phiri. Ilitakikana aweze kupata nafasi, lakini ndio hivyo, mwamuzi ni Robertinho, ndio mtu wa mwisho. Je, mtazamaji wa Best TV, unamuona Moses Phiri ni kweli afanye vizuri mazoezini ama la? Andika hapo maoni yako katika sehemu ya comment.